Hapa kwa ajili ya fainali.
Walipo na sisi tupo.
Wacha tusikize. How are you? You are speaking English or French?
What Merci, merci. No, speaking French, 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 oui.
Okay, speak French. Anything. France.
On va jouer un match.
Your match.
L'USMA contre la Tanzanie. Et j'espère qu'on va
Tanzania. France, Young Africans?
voir un très bon match.
Na.
Et que le meilleur gagne. C'est tout. Que le meilleur gagne.
Naam, ni shabiki wa USM Alger akizungumza kwa lugha ya Kifaransa na yuko na bendera yake, anasema kwamba leo wao wana uhakika na ushindi.
Et que le meilleur gagne. Ah, c'est l'USMA.
3 goal.
Chochote cha kuambia shabiki huyu?
Tunashinda mapema tu leo inshallah, tunarudi na kombe letu.
Tunashinda goli 3.
Mapema sana tunashinda,
Yeah.
Uhakika.
tunarudi na kombe letu inshallah biidhnillah.
Uhakika. Hawa wanajifariji tu. Hawa wanajifariji tu.
Si unaona amekuja huku kumtani.
Hawana lolote hawa.
Tambo zimeanza mapema na ni mashabiki wa USM Alger amekuja hapa hapa hotelini ambapo wako mashabiki wa Yanga Afrika. Brother, bana, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Hii wale kuja hapa ina maana gani?
Hawa wanakuja kutuonyesha kwamba wanaipenda klabu yao na sisi tunawaonyesha kwamba klabu yetu tunaipenda pia. Na ndio maana tumetoka Tanzania kuja kuishabikia klabu yetu hapa.
Ndio. Kwa hiyo uhakika leo.
Uhakika tunashinda goli 3.
Hii mvua vipi?
Hii mvua ndogo sana hii. Hii sio mvua, haya manyunyu she.
Manyunyu tu.
Lakini kila mvua inaponyesha hiyo huwa wana ushindi unakuwaga upande wa pili.
Mpango wa Mwenyezi Mungu inshallah sisi tutashinda.
Sio kweli. Hiyo ni bahati mbaya tu.
Hii haya ni maneno tu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashinda, tunarudi na kombe letu.
Hayo ni maneno tu. Yeah.
Kijana anasemaje?
اسمع، تربحوا الزبي والله ما راكم رابحين. ما تربحوش، نديوها حنايا النجمة تاعنا.
English, English, English.
No no، النجمة تاعنا تديو الشعر.
Takalam English. Yeah? Mashabiki wa USM wanakataa, wanasema kwamba haiwezekani na lazima leo washinde. Mashabiki wa USM bado wanahakika kwamba haiwezekani kwa Tanzania, haiwezekani kwa Yanga Afrika kushinda, lakini ndivyo hali ilivyo mitaani, mvua ikiwa inanyesha, manyunyu wanapiga na Yanga Afrika niye pia wanakataa, wanasema kwamba haiwezekani, leo hii lazima ushindi uende nyumbani. Kwa kumalizia chochote bwana, unaona kwamba wenyewe wana uhakika zaidi. Kwa kumalizia,
Hata wawe na uhakika vipi, sisi kwa sababu tumekuja kwa baraka za mama huku, lazima tuhakikishe tunarudi na ushindi kabisa.
au sio? Jina lako?
Naitwa Ali Waziri, nimetoka Tanga, Korogwe.
Sawa sawa, kwa ajili ya ushindi wa leo hii.
Yeah. Ushindi wa leo, na kama unajua Tanga, Tanga ndo kila kitu. Kwa hiyo hii sio mvua hii. Hizi ni dalili za mvua.
Sawa sawa
Kwa hiyo sisi lazima tuhakikishe tunashinda hapa.
bwana, asante. Mimi nikutakie maandalizi mema hapo baadaye.
Asante, karibu.
Mbele yako na watazama ni mashabiki wa chama wa Yanga Afrika, tayari maandalizi yameshaiva kuelekea uwanjani kwa ajili ya kushuhudia chama lao Yanga Afrika leo hii dhidi ya USM Alger. Wanasema kwamba hatoki, lazima matokeo yapinduliwe. Unayemtazama ni Seafood Food akihakikisha kwamba na yeye leo hii ushindi unapatikana. Mambo vipi? Na waambie majina yako kamili.
Mimi naitwa Arafat Mohamed kutoka Seafood Lovers Kinondoni. Tumekuja hapa kushabikia timu yetu na inshallah tutarudi na ushindi. Mama ametupa ndege, tumekuja kwa wingi na tunapambana kwa hali na mali tuweze kurudi na ushindi. Turudi na kombe kabisa.
Umeona mashabiki hapa wamekuja, wanaita Yusma, wenyewe wanavyojiita Yusma. Wamekuja hapa hapa mlipo nyinyi wakisema kwamba leo zinapigwa mbili na pengine si kwa sababu ya hii ya mvua.
Mashabiki wamekuja najaribu kutufanya tujisikie wapweke ili tupate uoga, lakini ari yetu kwamba sisi tunashinda na tutaondoka na kombe.
Kwa nini unasema hivyo?
Sisi tunajua wachezaji jana tulikuwa katika mazoezi, wachezaji wote wako wazuri na maandalizi yote yameenda vizuri. Kwa hiyo ushindi inshallah tunamwachia Mwenyezi Mungu tukamilishe hili jambo, lakini inshallah tunarudi na kombe letu.
Mmechungulia pengine kuona kuna lolote?
Hamna swala la kuchungulia mpira dakika 90. Sisi tunasema hivyo kwa sababu ya maandalizi ya timu yetu. Tumeona timu yetu imeandaa maandalizi mazuri, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Mimi binafsi nimezunguka mitaani, wanaamini kwamba haiwezekani kuwafunga na mkaondoka na kombe hapa katika ardhi ya kwao.
Kwa nini isiwezekane? Mbona wao walikuja akatufunga kwetu, kwa nini sisi tushindwe? Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Wachezaji wetu wamejiandaa vizuri na sisi tuko kwa ajili ya kuwa support, kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Neno lolote kwa Watanzania ambao wako nyumbani wanawatazama hivi sasa, mnawaambia nini?
Watanzania ondoeni hofu, kikubwa dua, tuombeeni dua tuweze kurudi na kombe. Na mje kutuandaa na kombe, mje kutupokea tukiwa na kombe letu.
Asante, na mimi nikutakie mchezo mwema.
Inshallah, shukran sana, tuko pamoja.
Asante.
Okay, shukran.